Anzia jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Na huko jijini Dodoma, kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ya waziri wa ulinzi sio kubeba mizinga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kazi ya waziri wa ulinzi kwenye Wizara ya Ulinzi sio kubeba mzinga wala kupiga bunduki, bali ni kusimamia sera na utawala wa wizara. Amesema hayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeamua kuvunja maisi au tubo ya muda mrefu kwamba Wizara ya Ulinzi lazima akae mwanaume mwenye misuli yake. Nimempeleka Daktari Stergomena Tax huko kwa sababu na upewa alipata akiwa huko SADC. Ameongeza kusema hayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye anajua vyema askari wetu waliopo Msumbiji na DR Congo, kwa nini wapo huko, mifumo yao atamsimamia vizuri CDF katika upande huo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kazi ya waziri kwenye Wizara ya Ulinzi sio kubeba mizinga wala kupiga bunduki, bali ni kusimamia sera na utawala wa wizara. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema iliyokuwa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo sasa itakuwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Ameendelea kusema hayo, amehamisha idara ya habari ili Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari iweze kutimia, kwani kumekuwa na kilio cha wadau wa sekta ya habari kwa muda mrefu. Amefafanua hayo, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ilikuwa imeanzwa na habari. Nimeona nianzie ionekane kwa uwazi zaidi kwa sababu sanaa ni ajira kwa vijana wengi. Na pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema katika miezi 6 ya urais wangu nilikuwa mkimya, mtulivu, nikisoma wizara zinavyoendeshwa, wakati mimi nawasoma na wao walikuwa wakinisoma. Kati yao kuna waliochukulia ukimya na utulivu wangu kama udhaifu, wakaanza kufanya wanaowapendeza wao. Amewataka walioapishwa kwenda kufanya kazi vizuri, akisisitiza uteuzi hauna maana kwamba nyinyi ni wazuri kuliko wengine. Uzuri wenu utaonekana katika utekelezaji wa majukumu mnaoenda kuyafanya. Na pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kusema kuwa wakuu wa mikoa kuwapanga wamachinga ambao sasa wanaonekana kuenea kila sehemu hadi mbele ya maduka ya kufanya wenye maduka baadhi kutoa bidhaa na kumpa machinga auze nje. Amesema kitendo hicho kinakosesha serikali kodi, kwani machinga halipi kodi, lakini wenye duka anatakiwa kulipa kodi. Amewataka wamachinga kufuata sheria zilizopo. Amesema wakati wa kuwapanga hataki kuona ngumi zikipigwa, kumwaga bidhaa, kuchafuliana, bali hatua zichukuliwe vyema bila mwenye maduka na wamachinga kwa kuridhika. Na akimaliza kusema ya kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema serikali itaendeshwa kwa matendo makali na sio maneno makali. Akifafanua matendo makali ni kwenda kwa wananchi na kutoa huduma inayostahiki. Ameeleza msitegemee nikae hapa nianze kufoka ovyo kwa sababu nafanya kazi za watu wazima, ni imani yangu, tunapozungumza tunaelewana. Amesema mabadiliko katika baraza la mawaziri na viongozi wengine wizarani bado yanaendelea. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma, Ikulu Chamwino. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendeshwa kwa matendo makali na sio maneno makali. Akifafanua matendo makali ni kwenda kwa wananchi na kutoa huduma inayostahili. Na taarifa kutoka Amerika Kusini, shirika la kutetea mazingira la Global Witness limerekodi matukio ya watu 227 kuuawa duniani mwaka 2020 kutokana na utetezi wa mazingira. Idadi hiyo ni sawa na watu 4 kila wiki na karibu robo tatu vifo hivyo vimetokea Amerika Kusini kwa mwaka wa pili mfululizo. Colombia ndiyo nchi inayoshuhudia idadi kubwa ya mauaji ambapo watu 65 waliuawa. Nchi nyingine hatari ni Ufilipino, Brazil, Honduras, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Guatemala, Nicaragua, Pirates pamoja na India. Ni taarifa kutoka Amerika ya Kusini, ni sehemu ya hatari ya watetezi wa mazingira. Na ripoti ya shirika za haki za binadamu Amnesty limesema mashambulizi yanaongezeka magharibi mwa Niger tangu mwaka 2021 kuanzia, huku idadi ya watoto wanaolengwa ikiongezeka. Watu zaidi ya 500 wamepoteza maisha katika mkoa wa Tillaberi ambapo unapatikana nchi ya Mali, Burkina Faso kuanzia Januari 1 hadi Julai 29 mwaka 2021 na watoto zaidi ya 60 wameuawa.
Kutokana na matukio hayo, mamia ya shule katika mikoa hiyo zimefungwa. Ripoti ya Amnesty inazishutumu vikosi vya usalama vya Niger kwa kushindwa kulinda raia. Ni taarifa kutoka haki za binadamu. Shirika la haki za binadamu la Amnesty limesema mashambulizi yanaongezeka magharibi mwa Niger tangu mwaka 2021 kuanzia, huku idadi ya watoto wanaolengwa ikiongezeka. Na taarifa kutoka UN, Umoja wa Mataifa UN unatazamia kukusanya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 60 kusaidia Afghanistan, ikionya nchi hiyo inakabiliwa na janga kubwa la kibinadamu. Kwa mujibu wa UN, raia wanahitaji chakula, dawa, huduma ya afya pamoja na maji safi salama. Imeelezwa hata kabla Taliban, zaidi ya watu 500,000 walilazimika kukimbia makazi yao mwaka huu kutokana na mapigano yakiendelea huko Afghanistan. Umoja wa Mataifa unasema wasiwasi kuhusu haki za wanawake na wasichana nchini Afghanistan unaongezeka. Ni taarifa kutoka UN. Umoja wa Mataifa UN unatazamia kukusanya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 60 kusaidia Afghanistan, ikionya nchi hiyo kukabiliwa na janga kubwa la kibinadamu. Na taarifa kutoka nchini Nigeria, msemaji wa gereza la Kaba Francis Eboule amesema gereza hilo lilivamiwa usiku wa manane na watu wenye silaha ambao bado hawajajulikana na kuachia wafungwa 240. Akielezea mkasa huo, unasema washambuliaji kadhaa walishiriki katika mapambano ya kufyatuliana risasi na walinzi wenye silaha za gereza hilo, ingawa haijaweza kufahamika kundi hilo lilitokea upande gani. Matukio ya kuvunjwa magereza makubwa ni ya kawaida nchini Nigeria. Katika mashambulizi ya Aprili 5 mwaka 2021, watu wenye silaha walivamia makao makuu ya polisi Owerri na kuachia huru zaidi ya mahabusu 1800. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Msemaji wa gereza la Kaba Francis Eboule amesema gereza hilo lilivamiwa usiku wa manane na watu wenye silaha ambao bado hawajajulikana na kuwaachia huru wafungwa 240. Na katika michezo na burudani, timu ya TP Mazembe kutoka nchini Kongo wakiwa wanajiandaa kuja nchini Tanzania katika dimba la Benjamin William Mkapa kupambana na Simba Sports Club katika mechi itopigwa siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021 ni katika Simba Day. Simba Day itapigwa ni majira ya saa 11 kamili, huku mgeni aliyealikwa ni TP Anglade Mazembe kutoka huko nchini Kongo ambao wanakuja kukipiga na Simba Sports Club, huku wasanii mbalimbali wakiwa tayari wameisha jipanga kusherehesha katika mechi hiyo. Madi akiwa ndani na yeye akitokea katika ushabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, lakini naye kajoini katika Simba Sports Club katika kusherehekea siku hiyo ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.